Kwa maombi. Na baada ya kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa makofi, wale wa maombi waje moja kwa moja tuweze kumtolea Mungu maombi matakatifu. Mungu mwema, tunaomba upokee maombi yetu kupitia vinywa vya hawa watoto.
Maombi ya Misa ya Kipaimara tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021. Namba 1. Kuombea kanisa. Tunaliombea kanisa takatifu la Mungu pamoja na viongozi wake, yaani Baba Mtakatifu Francis, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mapadre, mashemasi. Mungu awajalie nguvu na hekima katika kututakatifuza sisi waamini wao. Ee Bwana.
Maombi ya kuombea sakramenti ya kipaimara. Namba 2, kuombea nchi yetu pamoja na viongozi wake. Tunaiombea nchi yetu amani na upendo ili tuweze kuhudumiana kindugu. Pia tunawaombea viongozi wetu wa serikali, rais wetu Mama Samia Suluhu pamoja na waandamizi wake, ili wajaliwe hekima na busara katika majukumu yao ya kila siku. Ee Bwana.
Kuiombea parokia yetu. Tunaiombea parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Bosco ili tuweze kudumu katika upendo na kujitolea katika majukumu mbalimbali ya kiparokia na kuimarika kiimani katika kutakatifuza malimwengu na kuwa na mfano bora katika jamii zetu kupitia jumuiya zetu. Ee Bwana.
Namba 4, kujiombea sisi waimarishwa. Ee Mungu Mwenyezi, tunajiombea sisi ambao tumeipokea sakramenti ya kipaimara, nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kuwa askari hodari katika maisha yetu na kujazwa na mapaji ya Roho Mtakatifu siku zote za maisha yetu. Ee Bwana.
Namba 5, kuziombea familia zetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunaziombea familia zetu zidumu katika imani na upendo wa Kristo, ili ziweze kuwa mfano bora katika jamii zetu na ziweze kutufundisha vyema mafundisho msingi ya imani yetu. Pia tunawaombea walimu wetu wa dini ili waweze kudumu katika imani. Ee Bwana.
Kujiombea na janga la Uviko 19. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utuepushe na janga la Uviko 19, na tunaomba huruma yako kwa binadamu wote wanaoteseka na janga hili, hasa wagonjwa uwaponye na kuwapa nafuu katika mateso haya. Ee Bwana.
Kuwaombea marehemu wote. Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea marehemu wote. Tunawaombea marehemu wote. Mungu Mwenyezi awasamee makosa yao na kuwapokea katika ufalme wake wa milele. Ee Bwana.
Mungu Baba Mwenyezi, haya ndiyo tuliyoleta kupitia vinywa vya watoto hawa. Tunaomba utukirimie hata yale tusiyotamka kwa njia ya Kristo Bwana wetu.